Marekani. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Nyuma ya kamera Diu Salum akiwa akisababisha kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho kiko bora. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tunao hapa vijana ambao wanatoka pale nchini Marekani wakitokea Dar es Salaam na kuja hapa Dodoma. Ni vijana wa Fountain Gate hawa, watajitambulisha wao. Tunaye hapa kijana wa kwanza. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Fresh kabisa. Umebadilika kabisa, hali ya hewa ya Marekani imekukubali Dodoma hii.
Ndiyo, nashukuru.
Sawa, karibu sana Dodoma.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Junior Omari, wanaita Junior Peter Omari.
Okay, sawa, Junior, mara mwisho kukanyaga ardhi ya Dodoma ilikuwa lini?
Miaka miwili nyuma. Miaka miwili nyuma kama kuna 2023.
Okay, sawa, leo umerejea Dodoma mara baada ya miaka 2. Unajisikiaje kuwa Dodoma?
Nimefurahi, tumepata experience nzuri, mazingira yamebadilika, nimefurahi. Imekuwa experience vizuri.
Ulitarajia kukuta hii hali ya hewa labda ya baridi kwa namna ambavyo umekuja?
Hali ya hewa ni nzuri kabisa, maana kule Marekani napo ni baridi sana, kwa hii hali ya hewa ya huku tunaiona ya kawaida. Ndio.
Okay, sawa, ni miongoni mwa vijana ambao mlikuwa mnapata mafunzo ya soka. Kwa ufupi, labda mengine tutajuzana zaidi. Experience yako kwenye eneo la mpira wa miguu ambao umeipata Marekani ni ipi hasa ukilinganisha na namna ambavyo trend na maendeleo ya mpira wa Tanzania?
Kwa kule nimepata experience kubwa, nimepata zile tekniki, kuna tekniki jinsi ya kukaba, jinsi unaongeza mwili, gym, kuna zile session ambazo unafanya mazoezi baada ya kucheza mpira, kuna unaenda gym, unanyanyua vyuma, unakuza mwili, unakuwa stamina, unaongeza stamina, unakuwa physical. Hivyo.
Okay, sawa, kitu gani umekimisi sana hapa Dodoma?
Ilikuwa vyakula kwa kweli. Ndio, ilikuwa vyakula, tumisi na hao wazazi na marafiki zetu.
Okay, asante sana Junior.
Asante.
Yes, tumemsikia Junior. Sasa tunakwenda kuzungumza na kijana mwingine pia ambaye atatuambia, naye pia atatuambia jina lake, lakini naye pia atashare experience na sisi hapa kwa muda wote ambao alikuwa nje ya nchi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jamal Adam Kilemela.
Yes, Jamali Adam, karibu sana Dodoma.
Asante sana.
Baada ya miaka 2, kwa namna ambavyo umeshuka tu kwenye gari, kuna kitu chochote ambacho umehisi kimebadilika?
Hamna, sema naona yani kama sasa hivi naona taa nyingi, magari mengi, maana kabla sijaondoka yani haikuwa hivi yani, alafu pamechangamka kidogo. Mambo kama hayo tu.
Okay, sawa. Ulikuwa Marekani kwa miaka takribani 2, umerejea sasa Dodoma. Vitu gani ambavyo umevikumbuka zaidi ukiwa huku Tanzania, hususan hapa Dodoma?
Kwa hapa nimekumbuka sasa shule yangu, marafiki zangu, walimu, yani nimekumbuka kila kitu kwa sababu nakumbuka nilikuwa naishi vizuri sana maisha ya Fountain Gate na nimehamisi sana.
Okay, sawa. Kwenye eneo la mpira wa miguu umepata experience nzuri Marekani ukifundishwa mpira wa miguu kabla hujaondoka na sasa umerejea, labda kuna utofauti wowote?
Utofauti upo mkubwa sana sasa kwenye tactical, kwa kutumia akili, utofauti mkubwa sana na unafundishwa, kila mtu anafundishwa kutokana na position yako unaocheza. Tume improve sana kusema tu tume improve sana.
Okay, asante. Karibu sana Dodoma.
Asante.
Tumetoka kumsikia Jamali hapa akishare experience yake baada ya takriban miaka 2 ya kuondoka kuwa nje ya nchi. Ninaye kijana mwingine hapa, naye pia atajitambulisha, tutakwenda kusikia yale ambayo anayo yeye. Mambo vipi?
Fresh.
Bwana, umebadilika, hali ya hewa ya Marekani imekukubali sana.
Ndio.
Unaitwa nani?
Johnson.
Johnson, karibu sana Dodoma.
Asante.
Mara ya mwisho kukanyaga ardhi ya Dodoma ilikuwa ni lini?
Miaka 2 iliyopita.
Okay, sawa, umerejea kwa mara ya kwanza, umefika Dodoma. Hali ya hewa ya Marekani na hali ya hewa ya Dodoma ni vitu ambavyo vinashabiana au kuna tofauti kidogo?
Kuna tofauti mkubwa sana. Yes. Kwa sababu kule baridi ni kubwa sana kuliko huku, ndio maana sasa hivi hapa sijavaa koti na najiona kama hamna baridi.
Watu hapa tunahisi baridi kali, wewe unaona hamna kabisa baridi?
Hamna.
Okay, sawa. Tu labda tushare kwenye eneo kidogo la mpira wa miguu ambao ulikuwa unajifunza kwa muda mrefu huku ambako ulikuwepo nchini Marekani.
Kule yani IQ ya wachezaji wa kule ya mpira ni kubwa sana kuliko huku, kwa sababu kule wanacheza mpira wa kusikiza, yani mpira wa kufundishwa na sio mpira kama huku. Huku unacheza mpira kipaji, na kipaji chako ndio unategemea kitakutoa, lakini kule ukimsikiza mwalimu na kufuata anavyosema mwalimu unaweza ukatoboa.
Okay, sawa. Vitu gani ambavyo utakuwa umevikumbuka sana Dodoma baada ya takriban miaka 2 ya kutokuwepo hapa?
Vyakula labda na marafiki shuleni hivyo.
Nimeona marafiki zako wengi pia wametaja vyakula. Chakula gani hasa umekimisi hapa Dodoma?
Pilau.
Bwana Johnson amesema amemisi sana pilau. Tunakwenda kumaliza na kijana wa mwisho, vijana ambao wametoka pale nchini Marekani kwa kazi nzito ambayo Fountain Gate wamekuwa wakiifanya kuhakikisha vijana wanapata nafasi zilizokuwa bora kabisa. Kijana wa mwisho hapa naye pia atajitambulisha, tutapata uzoefu ambao ameupata nchini Marekani na leo yuko hapa nchini Tanzania, hapa Dodoma. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Akram Salum Madongo.
Akram, umekuja Dodoma. Mara ya mwisho kukanyaga ardhi ya Dodoma ilikuwa ni lini?
Ilikuwa 2000 kama 23 hivi nahisi.
2000
24.
tuseme 2022.
Eh.
Kwa takriban miaka miwili imepita. Ya kisawa, wakati mara ya mwisho unaondoka hapa ardhi ya Dodoma, wakati unakwenda, mentality ilikuwa nini hasa wakati unaenda Marekani? Ulikuwa unategemea vitu vya aina gani na ulifika kule kama ulivikuta au ulivikosa?
Nilitegemea kuongeza kipaji changu na kuongeza labda vifaa mbalimbali vya kucheza mpira, na bahati nzuri nikavikuta, na vile vile masomo wanaendelea vizuri sana, wapo vizuri kimasomo.
Okay, sawa. Wewe binafsi, pengine kwa umri wako, mchezaji katika umri wako, tumeshuhudia juzi hapa Lamine Yamal katika umri ambao ni mdogo kabisa amefanya vizuri kwenye Euro. Unadhani kwa umri wako ukipata nafasi ya senior team hapa Tanzania unaweza kufanya kitu kikubwa?
Ndio. Ndio, nitaweza kufanya kitu kikubwa.
Hakuna resistance ile ya age kwa wachezaji ambao ni wenye experience?
Amna, ni kinachohitajika ni mazoezi na kufanya bidii ili uweze kucheza katika viwango unavyovitaka.
Okay, sawa. Labda tushare sasa experience ya kwako nchini Marekani wakati unapata mafunzo ya mpira wa miguu, vitu gani ambavyo unadhani ulivipata Marekani kwa huu hapa Dodoma kidogo ulivimiss?
Vitu ambavyo nilivipata labda kucheza kwenye klabu mbalimbali na vile vile kucheza kwenye ligi ya futsal. Kuna ligi ya ndani unacheza kama unavaa, yani unacheza ligi ya ndani, ipo ya ndani. Kwa hiyo nahisi huku kulikuwa hamna ligi kama ya ndani ya kucheza, lakini kule nilipata nafasi ya kucheza ligi ya ndani.
Okay, sawa. Marafiki zako umewakumbuka sana. Kitu gani kingine ambacho utakuwa umekikumbuka wakati unarejea hapa Dodoma?
Sikukumbuka sana kwa sababu nilizoea maisha ya kule.
Okay, sawa. Karibu sana Dodoma.
Asante.
Yes, ni vijana hao wanne kama ambavyo hapo awali nilikujuza kwamba wametoka nchini Marekani wamerejea Dodoma, huku ndio nyumbani wakiwa Marekani wakipata mafunzo ya soka. Sisi FGA TV tuko hapa moja kwa moja kupata updates na wameshawasili tayari. Mengi zaidi tutaendelea kukujuza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kiepo Benedicto, nyuma ya kamera Diu Salum alikuwa anasababisha kuhakikisha tunapata picha iliyokuwa angavu.